Kuwa na Justus, ndugu pasta, mwanafunzi ambaye anatoka kanisa letu la AIC Kenol. Tumpigie makofi na tusherekee Bwana anapokuja kutuletea neno la Mungu. Karibu Pastor Justus. Atajitambulisha zaidi. Yeye ni mwalimu wa kwaya, mwanakwaya na mzee wa kanisa pia. Zaidi atasema.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi ambavyo mchungaji amesema, kwa majina ni Justus. Ukitaka unaweza weka Pastor Justus, unaweza niita Chalo ama Baba Joy. Nimeokoka, Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninashukuru Mungu kwa siku ya leo ambaye alikuwa anajua ya kwamba nitakuwa mahali hapa tukaweze kusikia neno lake pamoja, na ninajua kwamba tutabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo naomba ukaweze kuandaa moyo wako, ukafungue moyo wako, na najua kwamba tutaweza kubarikiwa pamoja na hautatoka mahali hapa jinsi ambavyo umeingia. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tukapatane katika kitabu cha Waebrania 12, Waebrania 12 kuanzia mstari wa kwanza. Hiyo chapter iko na mistari 29, lakini kuna mahali ambapo tutaguzia. Tafanya jinsi ambavyo walimu walikuwa wanatupea kazi. Anatuambia ile nitaangalia ni namba 1 to 5 na hizo zingine enda ukajifanyie. Kwa hivyo neno letu ni kutoka kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 29, lakini mahali nitafika najua kwamba tutaweza kuendelea wakati mwingine, maana Mungu ni Mungu wa nyakati. Nitaanzia mstari wa kwanza na nitasoma. Basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzuiayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake alistahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Maana mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapigamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka na mkizimia mioyoni mwenu. Hamjafanya vita kwa kumwagika damu, mkishindana na dhambi. Tena mmesahau yale maonyo yasemayo, nanyi kama kusema na wana, mwanangu, usiyadharau marudia ya Bwana, wala usizimie moyo ukikemewa naye. Maana yeye ambaye Bwana ampenda umrudi, naye umpiga kila mwana amkubaliaye. Ni kwa ajili ya kurudiwa mwastahimili. Mungu awatendea kama wana, maana ni mwana yupi asiyerudiwa na babaye? Basi kama mkiwa hamna kurudiwa, ambako ni fungu la wote, ndipo mmekuwa wana wa haramu nyinyi, wala si wana wa halali. Bwana Yesu asifiwe. Wacheni tukaweze kuomba. Bwana Yesu, tunakuja mbele zako wakati kama huu. Neno lako liko mbele yetu, Mungu ishie milele. Tunaomba ukanene nasi, maana tunasikiliza kutoka kwako Jehova. Wacha ili neno Mungu ishie milele, mioyo ambayo imevunjika Mungu wa Israeli ikapate tumaini, Mungu wa rehema. Wale ambao wamelemewa na magonjwa kupitia kwa hii neno, Yesu akapokea uponyaji katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, ninaomba ukanitumie kama chombo chako kwa ajili ya utukufu wa jina lako, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba pia kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua kwamba tunaenda na wakati jinsi ambavyo ulivyo, na najua kwamba tutang'ang'ana tusikie neno la Mungu ili wakati usiishe kabla hatujabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na tukiingia katika neno, nataka tufikirie pamoja kuhusu mtu anaitwa mkimbiaji ama mwanariadha. Wacha nitumie mwanariadha. Najua ya kwamba kila mmoja amekuwa katika mashindano, na katika ule mfano ambao nataka kupeana ni mwanariadha mmoja ambaye alienda kutafuta kazi. Katika mfuko wake alikuwa na shilingi 500, na wakati alifika mahali alikuwa anaenda kutafuta kazi, akapata zile requirement zinahitajika. Kitu ya kwanza ni ujiandikishe na 500. Na nimesema katika mfuko wake alikuwa na shilingi ngapi? Alikuwa na shilingi 500. Kwa hivyo sasa ni ajiandikishe, aone kama atashinda ama itakuwa aje. Kama atashinda, furaha itakuwa kwake. Kama atashindwa, atakuwa amelose, sababu amekosa zile 500 alikuwa nazo amepeana. Si ukiandikisha hakuna kurudishiwa, si ndio? So akapeana ile pesa. Na wakati aliingia, walianza kuingia katika mbio. Sababu haya mashindano yalikuwa pande za Umasaini. Akajipata ana yale mavazi ambayo huwa wanajifunga. So sasa akauliza, nitafanya nini? Na katika mfuko wangu nilikuwa nimebaki na shilingi 500. Akaenda hapo kando, akazungumza na wamama walikuwa hapo na wakakubalia kumsaidia na leso. Na nafikiria ndio naonanga wamama wakati mwingine wameenda kama wamebeba maleso. Sasa wakati alisaidiwa na hizo leso, pia walimsaidia kujifunga at least afanane na hao Masai aingie katika uwanja. Na akakuja akaingia katika uwanja. Na sasa huyu ni kabila ingine, lakini wanakimbizana na Wamasai, na unajua vile Wamasai hukimbia. Sasa wakaanza mbio, wakaendelea, wakaendelea, wakaendelea. Akaona hao watu watamshinda, lakini yeye alikuwa, sababu alikuwa anataka kushinda ili apewe taji, akasema nitang'ang'ana nione kama nitashinda. So wakati anawafikia, anaona wameenda hatua mbele, anaona wameenda hatua mbele. Ikafika mahali akakuwa karibu kukata shauri, lakini wakati ukafika, moyo mwingine ukamwambia wewe ng'ang'ana utashinda. Akang'ang'ana, akang'ang'ana, akiwa karibu kushinda, karibu na pale gate, maajabu yakatokea, ile leso ikafunguka na ikaanguka. Wakati ilianguka, akajiuliza, nitachukua leso nijifunge ama kwanza nitamaliza hizi mbio? Wakati leso zilianguka, wale walikuwa mbele karibu kumaliza, wakasikia watu wanacheka na wakasahau ya kwamba walikuwa katika mbio, wakaanza kucheka. Wakati walianza kucheka, huyu jamaa yeye akapata ile courage. Yeye hakujali kama ako uchi ama ako wapi. Wakati hao wengine wanaendelea na kucheka, yeye akakimbia na akamaliza mbio. Bwana Yesu asifiwe. Yeye hakuangalia lile jambo ambalo lilitokea. Na hilo linanisukuma kuongea ama we are on the race and we must win the race no matter the challenge. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko katika mbio na ni lazima tushinde hizi mbio hata kama tutapatana na changamoto. Tukiangalia katika current affairs ama nyakati hizi, kuna changamoto kubwa sana ambayo hata mtoto hatawahi sahau, COVID-19. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni changamoto ambayo tunafaa tung'ang'ane nayo na tuweze kumaliza mbio zetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyo aliweza kushinda hata kama kuna jambo lilitokea pale, alisema ya kwamba sababu niko karibu kumaliza, wacha ni hii aibu tu nipate, lakini nipate hiyo pesa, na akashinda. Watumishi wa Mungu ama wote ambao tumeokoka, tuko katika mbio, na katika hizi mbio kuna changamoto mingi sana, na kukiwa na hizo changamoto tunafaa tushinde, maana Yesu yeye ni mshindi. Aliweza kufa akashinda kifo mauti, na kwa maana yeye ndiye tunaamini lazima tushinde. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tushinde hizi mbio.
Mwandishi wa hiki kitabu ambaye most of scholars wana suggest ya kwamba ni Paul, sababu ya ile style ama ile lugha alitumia pale. Ukiangalia hiyo kitabu yote, kuna mambo ambayo huwa inanenea. Ukiteremka kuna ile tunaita outline. Ukiangalia chapter 1 hivyo mpaka chapter 13 kuna kila moja inanenea kuhusu jambo fulani. Ukiingia kama chapter 1 wanaongea jinsi ambavyo Christ greater than prophets and angels, ama Yesu ni mkuu kushinda kuhani na malaika. Zinaelezea hivi, zinaelezea hivi. Na tukifika hii chapter ambayo ni ya 12 inaelezea ile tunaweza kusema ni theme ya hiyo chapter. Tunaweza kusema ni running the Christian race with endurance. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kukimbia mbio tukiwa watu wa kuvumilia. Huyu kama angevumilia, maybe angeshindwa katika hizi mbio. Na wakati tutakuwa tunaangalia nimesema ya kwamba our theme ama lengo letu ama kile ambacho tutazungumzia siku ya leo ni ya kwamba lazima tushinde mbio hata kama tutapatana na changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tufikie ile taji ambayo tumeahidiwa na Bwana Yesu, hata kama katika njia tutapatana na changamoto, hata kama katika huduma tutapatana na zile tunaita pingamizi, hata kama mambo yako aje, lazima tung'ang'ane tukaweze kushinda hizi mbio. Bwana Yesu asifiwe. Na katika mahali ambapo tumesoma katika mstari wa kwanza tumeambiwa ya kwamba basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mizigo mizito na dhambi ile ituzuiayo kwa upesi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuona mambo matatu, si eti ya kwamba hayo mambo ndio muhimu, lakini katika leo tutaona mambo matatu ambayo maybe tukiyazingatia yatatuwezesha kushinda hizi mbio. Na katika mstari wa kwanza tumeambiwa ya kwamba kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi, na tuweke kando mizigo ama dhambi ile inayotuzuia kufanya nini kwenda katika hizi mbio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika lile jambo la kwanza ni we must put away everything that hinders we must put away everything and sin that hinders us. Tunafaa tuweke kila aina yote ya mizigo au hata dhambi tuweke kando ili tuweze kuingia katika hizi mbio. Tukirejea pale katika ile illustration yetu, saa hii mtu maybe akiniambia niingie kwa uwanja sitaweza, lazima nitoe koti niweke chini, nitoe tai niweke chini, alafu niweze kuvaa zile nguo za mchezo. Si ni kweli? Hauwezi enda kwa uwanja kama umevalia gumboot, hauwezi enda kwa uwanja kama umevalia overall. Lazima uvalie nguo ambayo itakuwezesha kukimbia. Nasi katika hii konde sama siku ya leo tunaambiwa ya kwamba ili tuweze kushinda mbio lazima tuweke kila dhambi na kila aina ya mzigo inayoweza kukuzuia. Bwana Yesu asifiwe. Si unajua imefika wakati mwingine unasikia hata wale wako pale nje hawatutofautishi. Yaani hatuwezi tofautishwa na wale ambao wako pale nje, sababu tuko kwa kanisa, lakini tukitokea pale kwa gate tunachukua nguo nyingine ya nini ya pale nje. Haifai kuwa hivyo. Yesu Kristo hakuwa hivyo. Kama umeokoka unafaa kubeba msalaba, unafaa kufuata vile Yesu alikuwa anafanya ili matendo yako yakafanya watu waokoke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunafaa kuweka kila aina ya mzigo yote ambayo inaweza fanya usikimbie. Tukiwa katika hii mbio, kama wewe ni mtu wa chuki, hautaweza hizi mbio. Kama wewe ni mtu wa masengenyo, hautaweza hizi mbio. Kama wewe ni mtu wa wivu, hautaweza hizi mbio. Hizi mbio zinataka mtu ambaye anajitolea, mtu ambaye akisemwa, mtu ambaye anajikakamua sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno la Mungu linatuhimiza, ama jambo la kwanza linatuambia ya kwamba tuweke kando kila mzigo na kila aina ya dhambi ambayo inaweza fanya tushindwe na hizi mbio. Siku hizi unasikia vile mambo inaendelea, unasikia hili jambo limefanywa na huyu, Jambo hili limefanywa na hii, huyu amefanya hivi. Na hata nilikuwa nasema Mungu akitujalia shule zikifunguliwa, wazazi wataachiwa kazi mingi sana, maybe ya kulea. Na huyu alikuwa mwanafunzi, na maybe hicho kitendo hakiwezi kuwa kimetekelezwa na mtu ambaye ako kwa kanisa anasikiliza, si wewe, ni yeye. Mzazi kando na kulipa fees, itabidi sasa atafute mtu mwingine wa kuchukua huyu mtoto anamlinda. Sasa ni kama kulinda watoto wawili, yule ako shule anamwangalia jinsi ambavyo anaendelea, na huyu mwingine ako wapi anamwangalia. Mungu atusaidie sana. Mambo kama hayo yanafanywa na watu ambao hawajawakata kauli, watu ambao hawajajitolea wakasema ya kwamba liwe lisiwe, lazima nimalize hizi mbio. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye umeokoka uko na jukumu la kufanya, lazima umalize hizi mbio, lazima uweke kando. Unaweza niuliza, inaweza kuwa aje nimeokoka lakini sina nimebeba na hao mambo. Unajua kuna mambo mengine yanatisha sana. Kwa hivyo Mungu atusaidie sana tunapoweka hii mambo kando. Najua ya kwamba tunapoweka kiburi, kiburi ni kitu ambacho kimefanya watu waende kando. Wivu ni kitu ambacho kimefanya watu wamkosee Mungu. Haufai kuwa na kiburi. Tunajua kiburi ndicho huleta nini? Kuanguka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni wewe na mimi ndio wewe unafanya kazi hapo, unasema leo sitakuja nione watafanya nini. Wewe si wewe ulijiita. Mungu atainua wengine na watakuja kufanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka huko nyumbani brother yangu mwenye ananifuata huwa anacheza gitaa. So kulifika wakati ikakuwa wale wengine walikuwa wanacheza ni kama wanataka kupembelezwa. Wewe si ukuje tu tuchezee gitaa, si ukuje tu tuchezee gitaa, ni kama kupembelezwa. Wakasema wacha tukae kando tuone kutafanyika nini. Lakini wacha nikuambie, kazi ya Mungu, Mungu anaweza kaa bila wewe, lakini wewe huwezi kaa bila Mungu. Mungu aliinua watu wengine wakaanza kucheza gitaa na hao watu wakashtuka sana. Kwa hivyo nasema aje? Nasema vitu vingine huletwa na kiburi, na tukikuwa na kiburi hatutaweza kukamilisha huu mwendo, hatutaweza kupata ile taji ya uzima. Tukikuwa na wivu hatutaweza kukamilisha hizi mbio. Kwa hivyo Mungu atusaidie sana wakati tunapong'ang'ana katika hizi mbio. Kitu ya kwanza tuweke hayo mambo kando. Napenda mchungaji sana huko shuleni huwa anatuambia, wachungaji, kabla muende mhubirie watu, wewe ukitoka kwako kwanza jihubirie. Na unapata amesema ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kanisa linaanzia wapi? Nyumbani. Kwa hiyo kwa mfano kama mimi kwangu nimeacha nimetuangana na Mama Joy na nakuja hapa kujifanya hamtabarikiwa na Mungu hatanitumia. Kwanza niutengeneze kwako pale nyumbani ili ukikuja hapa Mungu aweze kukubariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapo kwako majirani wanaanza kutambua ya kwamba wewe umeokoka. Ama huwa wanasema kama wokovu ni ile ya Justus, awache nikae. Sio ni kupoteza watu wa Mungu. Lazima utangaze msimamo. Ukiwa hapo kwa plot, utangaze msimamo ili watu wajue ya kwamba umefanya nini? Umeokoka. Lakini utatangaza msimamo aje? Utatangaza neno la Mungu aje? Kama wewe ni mama na uko hapo kwa kanisa, uko kwa plot, unapata mama mwingine ambaye si wa kanisa, ile kamba yako ameandika nguo, na badala tu ya kuongea kama mtu ambaye ameokoka, unajishika na unaanza kumsomea. Unamuuliza, hii kamba yangu nani amekwambia uanike nguo? Kama ingekuwa yako ungeenda kuanika kwako nyumbani. Yaani unakosa ile maneno yetu yamekosa ladha. Kumbuka maandiko yanatuambia sisi ni barua inayosomwa na watu wote. Barua yako inasomwa aje? For example, nikigeuza hiki kitabu nikalisha hivi na nikwambie usome, maybe itakuwa ngumu kusoma, si ndio? Sababu iko up and down, si ndio? Lakini nikiweka vizuri na nikwambie usome, utasoma. Je, barua yako huwa inasomwa aje? Jambo lile lingine la pili ambalo tunafaa tufanye ni let us run with perseverance. Hiyo ukiangalia katika verse 1b inatuambia kwamba sasa Tumemaliza, tumeambiwa tuweke mizigo kando na tuweke dhambi kando. Kuna jambo la pili ambalo tunaambiwa baada ya kuweka dhambi kando ile ambayo inatuzuia kukimbia kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele zetu. Bwana Yesu asifiwe. Hizi mbio lazima tukue, wakati tunakimbia hizi mbio, wakati tuko katika hii safari ya wokovu, lazima tukue wavumilivu, lazima tuvumilie ili wale watu ambao wasiomjua Mungu waone sisi ni watu ambao wanajua Mungu na tunavumilia. Unajua kama wewe mwenyewe, for example, wakati hii janga liliingia, kama wewe mwenyewe hauwezi kuvumilia, kama wewe mwenyewe hauna matumaini, je, itakuwaje uende ukaambia mtu vumilia, Mungu bado wako katika kiti? Kama wewe mwenyewe hauvumilii. Ulikuwa unasikia tu kwa mtandao wakati ule lockdown iliwekwa, wazee wakaenda nyumbani, kuna sikia tu mama mzima tu analalamika, eti anasema huyu bwanangu vile sijazoea kukaa na yeye, yaani hajazoea. Unajua wengine walikuwa wanaamka saa 11 wanaenda wanaacha watoto wamelala, na akirudi atakuja maybe atachelewa, apate bado wamefanya nini, wamelala. Kwa hiyo sababu sasa akikuja hapo inakuwa ni kama kuvurutana. Mungu alikuwa anataka huo wakati mkae hapo pamoja kwa kuvumiliana na kufanya mambo pamoja. Na mimi kwanza jambo moja nashukuru Mungu sana. Nilikuwa naambia mtu mwingine, heri hivyo hiyo lockdown iliwekwa kabla sijaenda nyumbani, ili mambo ambayo magumu my wife anapitia tupitie pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nikiwa pale nyumbani nitakuwa nasikia ananiambia kuna hii kuna hii, lakini sitakuwa sana na zile hisia, lakini nikiwa karibu nikiona yale magumu tunapitia, tukipitia pamoja, tutakuwa tunaambia Mungu ni asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wale ambao tuko katika mbio, lazima tukue watu wavumilivu, ili wakati tunapoenda pale nje na kuambia wale wengine, vumilia, vumilia, Yesu anakuja, vumilia, jibu liko, vumilia, bado Mungu hajakusahau, anakukumbuka. Ili wakati tunawaambia, kwanza tukue sisi wenyewe tumeifanya na limetusaidia. Kwa hivyo watumishi wa Mungu, wale ambao tuko katika hii safari, hii safari haitaki haraka haraka ama haitaki, yani nataka mtu ambaye ako patient, yani nataka mtu ambaye anajua vile anafanya. Wewe mimi ukiokoka na mimi nikiokoka, na wazee wale ambao tuko nao, mimi wakati waliingia kwa kanisa walikuwa wanaambiwa Yesu anarudi upesi, si ni kweli? Yesu anarudi upesi. Na wengine hata wameenda kuwa na Bwana, Yesu hajawahi rudi. Pengine wengine wametoka katika wokovu wanasema huyu Yesu ambaye nimengojea, nimemsubiri huo wakati wote na hajawahi kuja, kwani hata ni heri nitoke katika wokovu. Nakwambia kwamba usitoke katika wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Vumilia, na ukivumilia utaweza kushinda. Tukiangalia katika Matthew, katika kifungu cha 25 mahali tunaambiwa about wanawali 10. Wale watano ambao hawakuwa wamebeba mafuta inao, wakati walilala na bwana harusi akakuja, kwa sababu hawakuwa wamebeba ile spare, hawakuweza kuendelea na karamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunafaa neno la Mungu ndilo litatusaidia katika hii safari. Tusome hili neno la Mungu na najua kwamba itatusaidia. Hebu jiulize ni kwa nini makanisa yamekuwa yamefungwa huo wakati wote. Si eti ya kwamba Mungu hajui, lakini Mungu anajua. Wakati ule alikuwa amefungwa, ya makanisa yamefungwa, umewahi pata wakati wa kukaa kwa nyumba na familia yako? Ama ilikuwa tu harakati ama shughuli ama tu time yako ulikuwa unapata ya kuingia kwa WhatsApp? Hebu jiulize wakati wote kutoka March, umewahi pata nafasi ya kukaa chini na watu wako kusoma neno la Mungu? Neno la Mungu ndilo litatusaidia katika hii safari. Sio zile nguvu ambazo tunapata kupitia kwa chakula ya mwili. Mbali na hiyo, kwa sababu yanatupea nguvu, kuna zile nguvu za kiroho. Kwanza tukisoma neno la Mungu, neno la Mungu litatusaidia na tutaweza hata kung'ang'ana na Kupigana na hao manabii wa uongo ambao wametokea. Na unajua manabii wa uongo wakitokea watakuja tu watakuchallenge nafasi moja. Maybe sasa tumesoma Hebrews chapter 12. Tumesoma hapo. Na maybe chapter 11 na hujui ni nini ilikuwa inaendelea. Atakuja achukue mstari hapa na akudanganye nayo. Kwa hivyo tukue wasomi wa Biblia na Mungu atatusaidia. Ukipata time pitia hicho kitabu, soma. Enda usome 11 ukiteremka hivyo. 11 utapata inazungumzia about faith ama imani. Imani ni nini? Utaona tunaambiwa kwa imani Abeli alitoa dhabihu, kwa imani Ibrahimu alifanya hivi, kwa imani huyu alifanya hivi, na tunaambiwa kwamba kwa imani, bila imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukuwe watu wa kusoma Biblia na tukuwe wavumilivu, na tutaweza kushinda katika hizi mbio ambazo ziko mbele yetu. Jambo la tatu na maybe jambo la mwisho ambalo tunafaa tufanye, na linatoka katika huu mstari wa pili, ni kwamba let us fix our eyes on Jesus, the author and perfecter of our faith. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumtazame Yesu, mwanzilishaji na mkamilishaji wa imani yetu. Maybe wale ambao mlipitia kandeti, nafikiria hiyo mstari huwa mnasoma, si ndio? Wale ambao mlipitia kandeti, hiyo mstari. Kwa hiyo lile jambo ambalo tunafaa tufanye lingine, hizi mbio hatuwezi kushinda bila kumtazama Yesu. Hizi mbio hatutashinda bila kumtazama Yesu. Kwa hiyo tunaambiwa ya kwamba macho yetu yamtazame Yesu ambaye ndiye mwanzilishaji na mkamilishaji wa nini? Wa imani yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kama tunaambiwa tumtazame Yesu, wakati unaingia kwa shida na unasikia mtu anasema kwanza wacha niweke Yesu kando, nifanye hii mambo ndio nikuje nichukue Yesu, nafanya jambo la bure kabisa. Ni kama yule huwa anasema Mungu husaidia, huwa anasema Mungu anajisaidia wale ambao wanafanya nini? Maybe sasa hiyo ni katika Biblia nyingine, lakini haiko hapa. Wakati unasema wacha niweke Yesu kando, wakati unaingia kwa shida unasema wacha niweke Yesu kando ili nipambane na hii maisha, utaweka Yesu kando na hiyo itafanya nini? Itaishia hapo. Na kumbuka wakati unakuwa umeokoka na unarudi nyuma, tunaambiwa kwamba zile roho chafu zinakuwa ngapi? 7. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zinakuja zinachukua ile nafasi ya Roho Mtakatifu, sababu Roho Mtakatifu hawezi akakaa hapo, sababu wewe umejichanganya. Zinaochukua na zinakuwa 7. Na ndio unapata mtu anaweza kuwa alikuwa ameokoka, wakati amerudi nyuma anakuwa mbaya sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakuwa mbaya sana. Na unampata pale nje amekuwa ni kama mpiga Kristo. Anamuuliza, "Hey, umeenda kwaya?" Hiyo kwaya hata mimi nilikuwa mwimbaji. Sasa mimi ndio nilikuwa soloist. Alikuwa mwimbaji, lakini katika uimbaji wake hakuwa na focus. Yaani katika mbio zake hakuwa ana focus ama hakuwa anatumainia kupata taji. Uimbaji wake ulifanya nini? Ulifika pale. Anakuuliza, "Hey, unaenda ushirika wa wake wa Kristo?" Hata pia mimi nilipitia hapo tu, na sionangi ikinisaidia. Yaani huyo mtu anakuwa mtu wa kurudisha watu nyuma. Mtu wa kurudisha watu nyuma. Sababu zile roho ziko kati yake ni roho ambazo ni chafu. Mimi ukitoka hapa uende pale bar, yule ambaye utapata anauza hapo, hata kama anaitwa Mwende, hata kuambia anaitwa Mwende, maybe atakwambia anaitwa Rose. Alibatiziwa wapi? Si alibatiziwa hapa tu. Na akafanya nini? Akaingia mtaa ile tu, wanarika wanasema kuingia mtaa, kaingia mtaa. Sababu yeye alikuwa anataka kupata jina na amepata. Unaona sasa? Na sasa akienda pale nje ndio atakuwa sasa anakuambia, hata mimi nilipitia hiyo catechism nikafanya na nikabatizwa, hata mimi naitwa nani? Naitwa Rose. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wimbo ya Kikamba huwa inaimbwa, huwa inasema tuyailiu twikite kwikata kwailwa ni vinya wangelani. Yaani hatukuwa jinsi tulivyo, bali ni nguvu za msalaba ambazo zimefanya nini? Zimefanya tukue Jinsi ambavyo tulivyo. Hebu imagine ukipatana na mlevi pale akiimba hiyo wimbo, akisema sikuwa na saa hiyo amelewa, sikuwa hivyo nilivyo, lakini ni nguvu za msalaba zimefanya nifanye nini? Unajua wakati ule mwingine tunaabudu Mungu. Nashukuru sana kwa waimbaji ambao walikuwa wanaimba mahali hapa. Umeona wanamaanisha na uimbaji ambao unatoka kwa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ikikuwa uimbaji ambao unajua maandiko yanatuambia tunamwimbia kwa vinywa vyetu, lakini mioyo yetu iko mbali sana. Lakini tukiwa tunamwimbia kwa vinywa vyetu na mioyo yetu iko pamoja, tunaenda hiyo wimbo inaimba, utaona mtu hata akisema sikuwa jinsi hivyo nilivyo, lakini ni nguvu za msalaba, utakuwa unaangalia unasema ukweli. Lakini sasa ukipatana na yule pale, ni ile tunaita kinaya, anaimba wimbo lakini hafikirii hii wimbo inasema aje. Yeye amelewa ile chakali, anaanguka chini na anaenda akisema sikuwa hivyo, lakini ni nguvu za msalaba zimefanya nikuwe hivyo. Hapo kuna ushuhuda? Hakuna ushuhuda. Kwa hivyo watumishi wa Mungu tunafaa kujua ya kwamba tunafaa tuinue macho yetu tumtazame huyu Yesu ambaye ndiyo mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Na tukifanya hayo mambo yote, Mungu atatusaidia na Mungu atatuwezesha. In conclusion, ama katika hiyo mambo yote tumeona tuko katika mbio. Na hizi mbio hata kama zinahitaji nguvu za kimwili, ile main ama zile nguvu ambazo tunahitaji sana ni nguvu za kiroho ambazo zitatuwezesha kushinda. Kwa hiyo wakati unapoenda, enda ukijua ya kwamba jambo la kwanza, you put away things that will hinder you from this race. Jambo la pili, you run ama ukimbie ukiwa na uvumilivu. Jambo la tatu, tuangalie macho yetu, tumwangalie Yesu ambaye ndiye mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Wakati utapata wakati, enda usome hicho kifungu, utapata verse 28 vile inasema na tuwe watu wa shukrani na tukuwe watu wa kumwabudu Mungu. Na ikimalizia verse 29 inasema maana Mungu ni moto ufanyao nini? Moto ulao. Ukisoma verse 29 inatuambia our God is a consuming fire. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukifanya hayo mambo yote, tujue ya kwamba Mungu wetu ni Mungu ambaye tunafaa kumpa shukrani. Wakati huu wote tumekuwa tunapitia hili jambo. Kuna mwalimu mmoja huwa anatuencourage sana huko shule. Na sababu Mungu aliweza kuponya hii kansa, alikuwa anatuambia, wewe kama Mungu amekusaidia ukapata karo ya first year ukamaliza, kwanza enda ukae chini waambie Mungu, Mungu ninakushukuru kwa sababu ya mwaka wa kwanza imepatikana. Si ni sawa? Sasa ukimwambia, unajua ukishukuru kwa ile jambo Mungu amekutendea ndogo, hata akikutendea kubwa utakuwa na nafasi ya kumshukuru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anatuambia shukuru Mungu, kwa hiyo amekusaidia umepata hii nafasi ya first year. Hata hizo miaka mbili ambazo zimebaki atatenda makuu, kwa maana yeye sio Mungu wa kushindwa. Bwana Yesu asifiwe. Uko hapa maybe na uko shule na unauliza, sasa shule zitafunguliwa tufanye nini? Shule zitafunguliwa tufanye nini? Amini Mungu. Na uambie Mungu kama maybe uko campus, uambie Mungu kama umenisaidia nimepata karo ya hiyo miaka 3, najua ya kwamba au mwaka mwingine Mungu utakuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Hata nyinyi wote nataka kuambia, mwambie Mungu asante. Kama mmepata pesa ya kuanzisha huu mjengo, hata ya kukamilisha mtaipata katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sababu vile mchungaji amesema mmeanzia juzi mwezi wa 7 tarehe 26 hivi, kuna bradhangu mtoto wake alipass akiwa pale Thika. Na sasa tukamleta hapa hii kwa hii mochari. Na sikuwa nimekuja hapa tangu mwezi wa 3, nilikuwa nimekuja kwa tukiwa mid term kwa ile kesha ilikuwa ya wanarika, nilikuwa. So nikaona vile mnaendelea, nikasema yenyewe Mungu ni Mungu mwaminifu. Sababu wakati hiyo shimo mahali wakati ilikuwa hapo, najua mtoto akiingia hapo maybe maisha ikiangamia hapo, hiyo si ni kesi nyingine, lakini Mungu ametenda. Kwa hivyo sasa muangalie muone mahali ambapo Mungu ametenda, hata hapo pengine atatenda, na najua Mungu ni Mungu mwaminifu. Kwa hivyo watumishi wa Mungu, Mungu atubariki sana. Naomba tu tukaweze kusimama ili nikaweze kupea mchungaji. Wakati tunapoabudu hii worship tunasema wewe ni Mungu ambaye unatuliza mawimbi.
Ni mawimbi gani ambayo yako katika maisha yako? Ni nini ambayo hiyo unaangalia unaona yenyewe hapa hii ni jiwe na sijui ni nani atatoa? Hiyo iweke kwa Bwana. Bwana Yesu, Mungu atatenda. Fananishi. Oh, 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 oh. Faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa, haufananishi na kitu kingine, haufananishi, haufananishi na kitu kingine, haufananishi, haufananishi na kitu kingine, haufananishi, haufananishi na kitu kingine. Unatenda mambo ambayo mwanadamu hawezi kutenda. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishi na kitu kingine. Haufananishi, haufananishi na kitu kingine. Kwa maisha yetu, haufananishi na kitu kingine.
Ni kweli Bwana haufananishi na kitu chochote. Katika safari yetu ya imani, Bwana, tunaomba faraja zako, tunaomba uwezo wako, tunaomba neema yako, neema ya kuweza kuweka mbali yale yote ambayo yanatuzuia kukimbia katika hii mbio ya mbinguni. Tunaomba Bwana neema ya kutuwezesha kuvumilia katika hii safari. Si safari rahisi, lakini Bwana, jinsi neno lako lilivyotuambia siku ya leo, ukiwa na uvumilivu Bwana, utaweza kupata hilo taji na kulifikia. Tunaomba neema ya kuweza kuangaza macho yetu kwako Kristo Yesu, ili wewe ukue tu ni jambo ambayo tunaiangalia. The focus of our eyes be on you in this race, that Lord will be able to run while our eyes is focused on you, is right on you. That will help us. Thank you for speaking to us. Thank you for rebuking us. Thank you for correcting us. And thank you, Lord, for blessing and encouraging our souls with these words. We bless your servant unto your hands, that God, as he goes, wherever he will minister, that your blessing will follow him.
Bless your people. May your face shine upon them. May you guard them by your angels. Protect them and provide for them even in this new week. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Now the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Amen. Thank you very much for attending our service today. May God bless you.